Kwa ball possession Simba anaonekana akaupiga mwingi sana tofauti na Yanga.
Ukiangalia unajua watu wanashindwa kuelewa. Ukiangalia katika hapa nyumbani Benjamin Mkapa, Simba alicheza mpira mwingi sana. Bahati mbaya akaja kufunga goli moja. Goli ambalo la bahati mbaya. Walitengeneza nafasi kama 7 au 8 za wazi. Wakakosa kuzitumia, kina Kibu, kina Chama, kina Onana, wakina Saido wakakosa kuzitumia. Lakini ukiniambia eti nani kafa kiume na nani kafa kawaida, haiwezekani. Simba kapambana sana, tumeona hapa nyumbani. Simba pia kapambana sana kule kule Cairo tumeona. Kwa hiyo mimi nakuambia tu wapenzi wa mpira wa nchini wa Tanzania waelewe timu ambayo iliyopambana sana, ilipigana sana ni Simba. Simba kaonyesha nyumbani, kaonyesha na ugenini. Ukiangalia wenzetu hapa nyumbani walikuwa kama wanapaki basi kuzuia. Yaani wale na mfumo wa kuzuia. Wakaenda kule kwao kule wapi South Africa pia wakaenda pia sote ya kuzuia.
Pretoria.
Mimi mtu akiniambia eti Yanga kafa kiume, Simba kakafungwa nje ndani, kufungwa nje ndani kitu tunaangalia nani ambaye alibalance mpira, nani ambaye alicheza kwenye hizi nafasi zote. Kwangu mimi Simba ndo kaonyesha kiwango kubwa zaidi. Yanga wao lawama zao kubwa sana kwenye goli lao, mimi najua ndio maana maneno yote yatoka hapo. Lakini waelewe lile lilikuwa sio goli. Ilikuwa ni goli ambayo mpira umepigwa umeenda nje ya mstari.
Twende hapo hapo kwenye goli. Watu wengi wanazungumza, tumeona wachambuzi mbalimbali, tumeona pia waziri Mwana FA Mwinjuma amezungumza kwamba watu wengi wamezungumza, tumeona kina Jemedari Said amezungumza, pia viongozi hata watu wa Simba wengi wamezungumza kwamba lile ni goli. Tumeona Jaji 64 naye amezungumza hilo swala, ni mwanachama mwenzenu wa hili tawi amezungumza kwamba ile ni goli pia. Kwako wewe, kwa mtazamo wako, kwa ulivyoona, kwa jicho lako, lile lilikuwa ni goli ama sio goli kama ilivyo, kama mwamuzi alivyoamua?
Mimi ile mechi nimeangalia mwanzo mwisho. Baadaye nikachukua simu yangu kuangalia ile tukio lilikuwaje. Kiukweli ule mpira ulipiga juu ya mwamba ukarudi chini. Kisheria goli lazima mpira uingie kwenye ugonge ule mstari mweupe ule.
Ugonge mstari ama uvuke ule mstari.
Yaani mpira ukishakuwa kwenye ule mstari, ina maana ile ni goli.
Lakini ule mpira umegonga, unavyoonekana kwa picha za marejeo ni kama umevuka pia ule mstari, yani umeingia golini.
Na hujaingia bwana.
Hujaingia golini.
Maneno tu ya watu hujaingia. Sababu yule refa baada ya kupiga ule mpira alikaa alitulia kama dakika 5 tuliona. Baada ya tuliona Mwamnyeto, tuliona Aziki nani kama wewe uenda kwa nini kumzonga. Kile alikaa akaa kusikiliza kule maoni ya kwa juu kwenye viala. Ingekuwa ni goli angekubali lile ni goli, ingekuwa ni goli angekubali, lakini lile sio goli.
Lakini kitu ambacho bado watu kinawaacha mdomo wazi ni kuhusiana na ilitokea faulo ya Lomalisa, lakini refa akaenda kuangalia kwenye VAR. Lakini sasa tukio la pili kama lile ambalo lina utata zaidi, hakwenda kwenye chumba cha kutazama picha za marejeo.
Mwenye makosa ni Young Africans wenyewe, wachezaji wa Yanga.
Kwa nini?
Kama nyewe mlikuwa mna doubt lile pale ni goli, kwa nini pale msimzonge refa? Mkapambana. Huyu asemea huku, huyu asemea huku, asemea huku. Benchi kule napo mnainuka wote. Atucheze hii game mpaka uende kwenye VAR ukaangalie. Lakini wao walizika, ina maana wao wenyewe Yanga wachezaji wao walikubali ile pale sio goli. Walikaa, alienda Aziki, nakumbuka Aziki sio Mwamnyeto ndo na kama watu watatu walienda kwenda kuongea naye. Baadaye wachezaji wote wakakaa wanamwangalia refa. Waarabu wenzetu ikitokea jambo lolote kama lile lolote lile, refa anakuwa anasongwa, anashikwa, anavutwa, twende ukaangalie kule kwenye VAR. Lakini wao walishindwa kufanya hicho kitu. Ina maana wao wenyewe wachezaji wa Yanga walikubali ile sio goli. Ingekuwa goli wangeita vurumai pale, wangeleta ubabe pale, wangemzonga yule refa pale. Sisi bana hii game si hatucheze, hatukubali. Twende kule. Lakini wao wenyewe walikaa kimya. Ukaa kimya na refa naye anakaa kimya. Mwaka juzi Simba alifunga goli la offside huko Cairo, ilipigwa cross wakafunga goli la offside, Simba wakaalama sana. Lakini refa baadaye akasema tutoke kati. Ila sasa hivi wao wenyewe Yanga ndio wakubali, walizika uwanjani wakubali lile sio goli. Kwangu mimi lile pale sio goli. Yaani mtu utaongea, utachambua, kwangu mimi lile sio goli. Nimesikia la rais wao wa engineer anavyoongea, sema na katika barua imeenda
Na barua wamepost Yanga tumeona wakituma malalamiko.
hii SID, sababu unajua hii haya mashindano tayari ishapita.
Na ni mara chache sana kukuta matokeo kubadilishwa.
Haiwezekani, haibadiliki, hata kama sio machache haiwezi ikabadilika. Hii ishatoka. Kubwa tu tukae chini tujipange katika msimu unaokuja.
Tufahamu tunakuja tutengeneze kikosi bora, wachezaji bora wenye uwezo, wenye ushindani. Tusichukue wachezaji ambao hawa tunaona kweli wanaweza kufanya nini, kujengea kufikisha hatua fulani. Lakini hawa wachezaji wetu ambao tuko nao kufuzu kwenye hatua kama ya nusu finali. Simba miaka mitano mfululizo wanahangaika kutoka kwenye mstari kwenda hatua ya finali. Simba anahangaika. Watu hawaoni, Yanga wenyewe hawaoni. Yaani mwenye timu bora namba 5 Afrika anapambana, anahangaika, hajaenda kwenye hatua kubwa. Kwa hiyo tukae chini, tuache kulalamika, tuache kusema sisi tumeonewa, tuache kufanya kitu gani, fanya nini, yote tuviache. Tukae chini, viongozi wote wawili wa Simba na Yanga, tutengeneze timu za ushindani kwenye mashindano ya klabu bingwa. Timu gani bora, timu gani ambayo ina uwezo ili kufuzu katika hatua inayokuja. Ili upate quality kubwa, uwe na timu nzuri. Timu ambayo lazima utaweza kikosi kizuri. Wenzetu Mamelodi, wenzetu National, TP Mazembe ilikuwa timu mbovu katikati hapa, lakini jamaa kachukua wachezaji wanne tu, rais wao. Sasa hii hapa tunaishafuzu kwenye hatua ya finali. Inawezekana. Kwa hiyo tukae chini tutenge timu bora, timu ambazo za ushindani.
Turudi kwenye mechi yenu nyie dhidi ya Al Ahly ya ugenini. Unahisi mlifeli wapi sasa kwenye kupata matokeo ambayo yangewawezesha zaidi kufuzu katika hatua ya nusu finali?
Ile game sisi tulipigana sana na tulipambana sana ile mechi, na tulikuwa tuna uwezo mkubwa sana ile mechi kuamua. Ni bahati ilikuwa sio kwetu. Simba aliposi mpira kwa hali kubwa sana, alicheza, alifunguka, alionyesha nini ambacho anachokihitaji. Kwa hiyo mimi nasema ilikuwa shida kwenye hatua ya finishing. Na hata juzi kocha wangu Benchika kaongea baada ya kuja hapa Dar es Salaam. Sasa hivi anaumia sana ile game ya Benjamin William Mkapa. Yaani kwa nini wachezaji wangu magoli hajaingia wavuni? Kwa ile game ya National ilikuwa inaishia hapa nyumbani. Yaani ni ukosefu tu wa makini wa kina Saido, wakina Chama, wakina Onana, wangekuwa wako makini, ile mechi na Simba na National ilikuwa inaishia hapa Benjamin William Mkapa. Ushaelewa? Lakini mimi nasema hivi, benchi la ufundi, uongozi upo, umeona mambo yote yameonekana, tukae chini, tufanye kazi, msimu unakuja, tutafute watu ambao wenye uwezo, watu ambao wanaweza kuscore magoli, watu ambao wanajua nafasi tano au
Hapo kwenye watu ambao wenye uwezo waliopo sasa hawana uwezo ama uwezo zaidi
uwezo zaidi. Yaani wana uwezo lakini wana uwezo zaidi. Yaani kuna mtu ana uwezo lakini kuna mtu ana uwezo zaidi. Yaani kuna mwingine nafasi tatu, mbili anafunga, moja anakosa. Wapo mashtaka hao, wapo.
kama Mayele,
Kama Mayele. Mayele mzuri. Mayele ana uwezo, Mayele na anakuja Msimbazi pale pale tuko naye pale.
kwa sababu ananukia Msimbazi au?
Kwa hiyo Mayele ana uwezo mkubwa. Mayele nafasi 5 au 10 lazima mbili tatu akufunge. Kwa hiyo mimi sasa hivi tutafuta watu kama Mayele ambao wenye uwezo mkubwa. Mimi na hii kitu kinawezekana, uongozi upo, tuvunje kabati, tutoe hela, tuweke mezani ili Simba iweze kufuzu kwenda hatua inayokuja, tupate watu wenye uwezo na watu ambao wana uwezo kusukuma magoli pale mbele. Na hilo kitu kinawezekana.
Twende turudi hapo kwenye Saido ambako umemzungumzia. Watu wengi wamekuwa wakimkosoa Saido mara kadhaa. Kwako wewe unahisi Saido anastahili kuitumikia jezi ya Simba ama la?
Saido ana uwezo mkubwa sana. Inatokea tu bahati mbaya, kuna muda magoli anakosa, nafasi anakosa, lakini ana uwezo mkubwa. Ni mtu ambaye tunamuona katika hata mechi zingine yeye mwenyewe anaziamuaga, ni mtu ambaye ana nguvu, ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa. Kwa hiyo mimi kuniambia Saido hana uwezo ni hakuna, ana uwezo tu. Tusimhukumu kwenye mechi za hapa nyumbani na kule Cairo. Ni jambo la kawaida kukosa magoli, ni jambo la kuweza kukosea, lakini hata mechi za nyuma Saido alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kuonyesha. Ana uwezo huo nao. Kwangu mimi ni mchezaji bora, ni mchezaji ambaye ana kipaji, ni mchezaji ambaye mpiganaji uwanjani. Kwanza ana uwezo wa kukosa mpira. Kwa hiyo mimi nafasi sio pale bado anayo. Yaani huwezi kuniambia tumtoe Saido aje nani sasa? Kwa hiyo huyu atabaki huyu na huyu tuna naye. Haya ni makosa ya kibinadamu yapo, na uwezo wake uko vile vile pale, ana uwezo mkubwa.
Baada ya kutoka hatua ya robo finali, malengo yenu ni kwenye taji la kombe la shirikisho pamoja na la ligi kuu. Mechi inayofuata mnacheza na EF. Matarajio yenu kwenye ligi kuu ya nini NBC?
Ligi ni bado haijakwisha, bado ligi inaendelea, ina maana ushindani bado haujakwisha, lolote linaweza likatokea. Mtu yeyote ambaye anaweza akateleza akawa bingwa, anaweza akawa bingwa Simba, Yanga, hata Azam. Kwa hiyo ukiangalia hata pia kwenye Azam Federation pia mtu anaweza akawa bingwa. Kwa hiyo tumerudi nyumbani, nimesikia viongozi wangu wanavyoongea, tujipange kwenye mashindano yanayokuja mbele yetu ya NBC na Azam Federation, tupambane, tushinde, tuweze kuchukua haya mataji, tukae katika hali nzuri zaidi.
Kwa hiyo matumaini bado.
Yapo, hii si ligi bwana, huu si mchezo bwana. Huu yapo. Kikubwa tu pambana. Hata Yanga mwenyewe akafungwa vile vile. Yapo. Kwa hiyo na Simba, wadau wa Simba na wapenzi wa Simba wasikate tamaa, tuwe tayari kwa mapambano haya yanayokuja katika mechi za ligi na FA.
Lakini mechi inayofuata ni mechi ngumu sana kwa sababu EF ni timu ambayo imebadilishwa sasa hivi inaitwa Singida Black Stars, ndio?
Ndio.
Ni timu ambayo inamilikiwa tena na ni wale watu ambao walikuwa wanamiliki Singida Big Stars, ndio wale watu ambao wanamiliki ile timu sasa hivi. Ni timu ambayo ina wachezaji wengi, tumeona kina Onyango hapo kule. Kwa hiyo ni timu ambayo ina mabadiliko kidogo. Haiwatii hamwishi kuwaletea ugumu katika mechi hiyo.
Sisi hilo hatulijali. Na sisi hilo tunafahamu kama EF ni timu bora, ni timu nzuri na wachezaji wazuri ambao tunafahamu, lakini na imani tutapambana nao, tutapigana nao kupata pointi 3, na hiyo kitu kinawezekana, sababu mnyama sasa hivi ana hasira, mnyama sasa hivi ana ghadhabu, na mnyama sasa hivi yuko sawa sawa, na mnyama anataka kuja ni kuonyesha kwenye ligi na kwenye FA. Kwa hiyo mimi nakwambia tu EF wajipange, wajiandae kisaikolojia, wajiandae, waelewe Simba anakuja kwa nguvu zote, Simba anakuja kwa ubavu wote, Simba anataka pointi 3 nje ndani, iwe kwenye FA, iwe kwenye ligi yetu. Kwa hiyo sasa hivi sisi jicho na masikio yetu kwenye mashindano ya ligi na FA.
La mwisho, tumeona baadhi ya clip ambayo inatembea mitandaoni baada ya mechi. Baada ya mechi ya Yanga kuisha kwenye michuano ya Klabu Bingwa Afrika, tumeona clip ambayo msemaji wenu Ahmed Ally alikuwa akifurahia sana ama akiongea maneno kwamba bora wametoka wote turudi nyumbani. Unahisi kimpira zaidi ile ni kauli sahihi ama la?
Ni kauli sahihi. Hizi timu za upinzani Simba na Yanga, timu za hata wenyewe pia watukana, wakati sisi wenyewe tuko kwenye mashindano yetu, wao bado hawajashiriki. Walikuwa wanacheka sana na maneno mengi sana walikuwa wanaongea. Hao wangepita ingekuwa kama maneno. Mimi nasema hivi,
Amkutamani wapite kabisa.
Mwenyezi Mungu kwanza ampe sana maisha marefu yule refa. Refa wa game ya Yanga na
Hapo ile refa ndo alochezesha finali ya na usemaji wa shirikisho.
refa bora, refa mwenye kiwango, refa anajua nini cha kufanya, refa ambaye yuko sahihi, ana maamuzi mazuri, maamuzi hata alotoa juzi na Yanga na Mamelodi ni maamuzi sahihi, hajakosea. Kwa mimi ni refa wa viwango, na FIFA tukafu kwa wampe zaidi medali zaidi, sababu kafanya mji umekuwa umetulia, mji umekuwa mpole kwa maamuzi yake. Kwa mimi Ahmed Ally hajakosea. Ahmed Ally kafurahia shangwe lake, furaha yake. Kwa hiyo iko sahihi Ahmed Ally. Kwa hiyo mtu ambaye anayemhukumu Ahmed Ally kwa nongo zake mwenyewe, yeye kafurahia. Wote tujipange katika hatua inayofuata.
Bana, asante sana kwa mahojiano.
Shukrani sana.
Bana, mtazamaji wa Niyako TV, jina langu ni Saidi Ali Enjoy. Nikusihi tu uendelee kutufuatilia kupitia akaunti zetu za Instagram, Facebook na YouTube kama Niyako TV. Asante.